Usisahau kusubscribe, like na comment.
Wananchi wametakiwa kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum ili nao waweze kuondokana na shida mbalimbali zinazowakabili. Haya yameelezwa na kaimu mkurugenzi wa hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya, Paul Lawala, wakati akikabidhi msaada wa mashine za kufumia vitambaa kwa Upendo Tebela kwa niaba ya mkurugenzi wa hospitali hiyo. Lawala amesema kuwa wameamua kumsaidia Upendo Tebela baada ya yeye kumtafuta mkurugenzi wa hospitali Dr. Godlove Mbwanji wakati akizungumza na Redio Baraka kwenye kipindi cha Nuru ya Asubuhi kilichoruka tarehe 24 Januari mwaka huu.
Napenda kumkabidhi ndugu Upendo Tebela cherehani mbili pamoja na nauli kwa ajili ya kusaidia fursa zake binafsi ili kujipatia kipato. Yeye mwanzoni aliwasiliana na ofisi ya mkurugenzi wa hospitali ya rufaa kanda Mbeya kupitia kwa chombo kimojawapo cha habari, na alikuwa akiomba msaada, na sisi kwa kutumia nafasi hiyo tuliona kwamba ni vizuri kumpatia kile ambacho alikuwa anataka kukitafuta kwa kufanya ujasiriamali mdogo mdogo mpaka akakifikia. Kwa hiyo tuliona ni busara kumpa moja kwa moja kile ambacho alikuwa anakitafuta. Kwa hiyo tunashukuru sana. Ndugu Pendo amekuwa na ulemavu wa macho tangu akiwa na miaka 7, na hiyo imempa changamoto mbalimbali ikiwemo pamoja na kutokuweza kusoma. Kwa hiyo kwa tukio hili tunamuongezea fursa nyingine sambamba na malengo ya kipindi hiki ambacho tunajaribu kuwezesha watu ambao ni walemavu ili wajiongezee vipato vyao na kuondokana na maisha duni. Asante Pendo.
Hela ziko hapa.
Kwa hiyo tunakabidhi mashine mbili pamoja na pesa kama ambavyo mnaona.
Afisa habari wa hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya, Akadi Mosha, amesema lengo la Upendo Tebela lilikuwa ni kuomba kibali cha kwenda hapo hospitali ili kuweza kuuza nguo aweze kununua mashine ya kufumia vitambaa.
Asanteni sana.
Pia amempongeza Upendo kwa kuamua kuondokana na utegemezi licha ya kwamba ni mlemavu wa macho.
La sisi kama taasisi ya afya na kupitia mkurugenzi wa hospitali Dr. Godlove Mbwanji, Pendo angeweza kuuza zile socks alizokuwa anataka ama zile nguo za watoto alizokuwa anataka kwa kipindi kirefu kufikia malengo ya kununua hivi vifaa. Kwa hiyo tulichofanya sisi ni kumsaidia ndoto yake alikuwa anayoiwaza kwa miezi, miaka kadhaa kutimizwa leo. Hivyo tuna hakika soko ambalo atakalokuwa amelipata ndani na nje ya mipaka ya Mbeya kupitia ufanisi na ajira ambazo atakuwa amezitoa kwa vijana wengine itatusaidia. Na sisi tunamuunga mkono, azilete nguo tutanunua, tutanunulia watoto, tutamsapoti kwa njia moja ama nyingine kuhakikisha ndoto yake ya maisha inatimia.
Aidha, Flora Mwigaya ambaye ni mama yake mdogo na Upendo Tebela ameshukuru serikali kupitia taasisi ya hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya kwa msaada wa mashine hizo, kwani zitamwezesha kufanya kazi zake kwa ufanisi na kuondokana na utegemezi.
Flora Ayubu Mwangaya, mama yake mdogo na Upendo. Najisikia furaha mwanangu kukabidhiwa vifaa hivi hapa. Najua vitamsaidia maana tunaona ombaomba wengi mitaani. Lakini nashukuru mwanangu amepata vifaa, najua vitamsaidia kutatua majukumu yake, matatizo yake. Maana ni mtu mzima, hawezi akategemea kumwomba mama, sijui nani, kuomba msaada. Kwa hiyo nashukuru wote waliomsaidia amepata hivi vifaa. Namshukuru Rais Magufuli, nashukuru uongozi wa hapa hospitalini na mkuu wa mkoa wa Mbeya. Najua ndio waliofanya hizi jitihada mpaka Upendo amefanikiwa kupata hivi vifaa ambavyo vitamwezesha kutatua mahitaji yake katika maisha.
Okay, kwa upande wako kama mama mlezi wa karibu na Upendo, unadhani walemavu wengine wenye tatizo kama la Upendo Tebela wajifunze nini?
Wajifunze kujishughulisha, wasijikatishe tamaa kusema mimi ni mlemavu basi siwezi, nitaomba tu. Kwa sababu Upendo haoni na ulemavu wa macho ni changamoto kubwa sana, maana huoni chochote kile pale. Lakini nashukuru yeye anajituma, anajishughulisha, anafuma vitambaa ambavyo mimi hadi mimi mwenyewe naona siwezi hata kushona nguo, hata kukanyaga cherehani, kufuma vitambaa mimi siwezi. Lakini yeye anaweza. Kwa wote ambao waige mfano kwa Upendo, ambao wanasikia wanaona, waige mfano kwa Upendo kwamba wanaweza wakiwezeshwa. Maana wamezoea tu kukaa wanategemea kuomba. Wengine wanatamani pengine wangeweza kama Upendo, lakini hawana msaada. Kuna wengine wanapenda kufanya vitu kama hivyo lakini wanashindwa. Kwa mimi nashukuru Mungu Upendo alipofikia hapa na wale waliomsaidia wote, Mungu awabariki. Hatuna cha kuwalipa, Mungu mwenyewe atawalipa, wazidi kuwazidishia maisha marefu, uzima, wawasaidie na wengine ambao wanajitoa kama Upendo.
Kwa upande wake Upendo Tebela ameshukuru Radio Baraka pamoja na wafanyakazi wake kwa ujumla, kwani wao ndio waliomwezesha yeye.
Jitambulishe majina.
Naitwa Upendo Antoni Tebela.
Upendo, ulipata wapi taarifa za mkurugenzi tuseme, kwa sababu taarifa tumeambiwa kwamba zilianzia kwa mkurugenzi. Ilikuwaje kwaje mpaka wewe ukaweza kupata mawasiliano na mkurugenzi?
Ilikuwa siku ya Alhamisi, nilikuwa nasikiza Radio Baraka kipindi cha Nuru ya Asubuhi. Alikuja mkurugenzi studio kwenye mida ya saa 3. Ndo alianza kutoa maelezo kuhusu hospitali na huduma zao na utendaji kazi wao. Alivyotaja namba za simu, mimi nilichukua namba za simu zile za kwake.
Ndo ukaanza kuchukua hatua ya kwenda kumuomba msaada?
Ndio nikamtumia kwanza SMS. Afu akaniambia uje ofisini Jumatatu.
Baada ya hapo
Baada ya hapo Jumatatu nilikuja. Na lengo langu nilikuwa na nia ya kumuomba kwamba kwa sababu nafuma kofia na socks za watoto. Nilikuja kumuomba kwamba nipate nafasi ya kuuza hivyo vitu pale hospitali ya wazazi ya Meta. Alafu nikishauza hizo kofia nikusanye hela nipate mashine ya kufuma masweta. Ndio mkurugenzi nilipofika ofisini kwake nikamwelekeza hivyo, ndo akaniambia yani wakisema waniruhusu kufuma kuuza pale hizo kofia itakuwa ni muda mrefu sana mpaka nipate hizo hela. Kwa hiyo serikali imeamua kunisaidia.
Labda una maneno gani kwa Baraka FM Radio, lakini pia kwa ujumla wake na serikali namna ilivyofanya kukupatia huu msaada?
Ninashukuru sana Baraka FM kwa ajili ya kumleta mkurugenzi studio mpaka mimi nikapata mawasiliano yake mpaka kufika hivi sasa nilivyosaidiwa huu msaada. Naishukuru pia na serikali. Mungu awabariki kwa msaada walionisaidia, waendelee kusaidia na wengine.
Labda una ushauri gani kwa watu wengine wenye matatizo pia ya kutokuona, lakini wengine ni walemavu pia nje na kuona, unawapa ushauri gani?
Ninawashauri wajitahidi kujibidisha kufanya kile wanachokiweza, kwa sababu yani kuombaomba ni kazi. Shangaa mtu mwingine unamuomba hapendi. Kwa hiyo wajitahidi kufanya kazi zile wanazoziweza pamoja na ulemavu.
Kutoka katika hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya jijini Mbeya, mimi ni Aaron Jonas Bankwa, Baraka FM.
Kumbe niko neema tu, kumbe niko neema. Neema, neema ya Mungu ni neema imetuhifadhi. Kumbe niko neema tu, kumbe niko neema. Neema, neema ya Mungu ni neema imetuhifadhi. Asubuhi na mchana wewe, jioni na usiku, angalia hiyo neema we mpendwa ilivyotubeba. Tulimpa nini Mungu sisi hata tuwe jinsi tulivyo? Ila ni